Kama nilivyokuahidi mwanzo wa taarifa hizi ni kuwa hii leo tunaanza uchambuzi wa kina kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti mbalimbali. Hii leo tukianza na kaunti ya Kisumu. Karibu tena mtazamaji, tuangazie kaunti ya Kisumu. Mojawapo ya jambo ambalo limezua maswali kutoka kwa mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kisumu ni kuhusiana na wafanyikazi bandia, pesa ambazo zinasemekana kutumika kuwalipa baadhi ya wafanyikazi bandia kama 25 hivi ni shilingi milioni zaidi ya milioni 2.3. Katika swala hilo hilo la wafanyikazi bandia kuna wafanyikazi 46 ambao wamekuwa wakipokea mshahara licha ya kuwa wamehitimu umri wa kustaafu. Katika suala hilo hilo la wafanyikazi bandia kumekuwa na malipo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa spika wa bunge la kaunti ya Kisumu shilingi 26,000 kila mwezi, ambayo imeweza kutoa jumla ya shilingi zaidi ya 400,000, jambo ambalo lilikuwa limekatazwa na tume inayosimamia mshahara nchini SRC katika barua rasmi iliyotoa mwaka wa 2003 mwezi Novemba. Tuweze kuangalia malipo kwa kazi ambazo hazikukamilishwa. Kuna hili la nyumba ya naibu gavana wa kaunti hiyo ambapo contractor aliweza kulipwa shilingi milioni 3 na zaidi kuweza kutekeleza kazi hiyo, lakini kazi hiyo haikuweza kukamilishwa. Pia kumekuwa na swala la mikebe ya taka ambapo swala hilo liliweza kutengewa zaidi ya shilingi milioni 2. Hata hivyo hakujaweza kuonekana kama ama jinsi ambavyo tenda hiyo ilivyotolewa. Tukisonga mbele katika swala lingine ambalo kazi yake haikukamilishwa japo malipo yalitolewa na kaunti ya Kisumu ni taa kwenye barabara ya Makasembo. Swala hili liliweza kugharimu shilingi milioni 4 na zaidi, na katika swala hilo yule ambaye alikuwa amepewa kazi hiyo ama contractor ukipenda aliweza kutaja kuwa kazi hii iliweza kufanywa katika barabara ya Ring Road ambayo hakuna barua rasmi inayoonyesha kuwa kazi ambayo ilikuwa inapaswa kufanywa Makasembo iliweza kugeuzwa na kuwa katika barabara ya Ring Road katika eneo hilo. Pia kuna ujenzi wa wadi wa kituo cha afya cha Lumumba. Wodi hiyo ambayo ilikuwa inatarajiwa kukamilishwa katika muda wa wiki 6 kuanzia mwaka wa 2014 mwezi Julai tarehe 2 hadi Agosti mwaka wa 2014. Hadi sasa huyo contractor ambaye alipewa kazi hiyo hajaweza kumaliza kazi hiyo. Katika jambo lingine ni kuhusiana na malipo ya ukarabati wa barabara ya Forums Lolwe. Katika hili ile kazi ambayo ilistahili kufanyika ilikuwa inastahili kugharimu 700,000 na zaidi. Hata hivyo zile fedha ambazo kaunti ya Kisumu iliweza kutoa ni zaidi ya milioni 2. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tumeweza kufafanua kuhusiana na jinsi fedha za kaunti katika kaunti ya Kisumu zilivyotumika. Na mtazamaji, ni ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na kaunti ya Kisumu, baadhi ya mambo tu ambayo tumeweza kutaja. Sasa hivi basi tuelekee katika kaunti ya Kisumu ili tuweze kuona jinsi hali ilivyo. Rashid Ronald ana taarifa hiyo kwa kina.